Hii ni Arusha One TV, jina langu ni Awadh Rashidi. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka hapa. Mkuu wa watumishi katika ofisi ya Rais Volodymyr Zelensky, Kirill Timoshenko, amesema kuwa Ukraine inaendelea na ujenzi wa ukuta katika mpaka wake na Belarus na hasa eneo la magharibi la Volyn, Rovno na Zhytomyr. Hata na hivyo, mpaka sasa ni kilomita 3 tu zilizojengwa, ili hali mpaka baina nchi hizo mbili ni kilomita 1000 na sehemu kubwa ikipita katika mito, mabwawa na mabonde. Kiev imekuwa ikishutumu Minski kwa kuipatia silaha Urusi na kuwahifadhi askari wa Moscow karibu na mpaka wake na Ukraine, jambo ambalo Belarus imelikanusha mara kwa mara. Mnamo mwezi Disemba mwaka jana, spika wa bunge la Ukraine alisema gharama ukuta huo ilikadiriwa kuwa dola milioni 622. Juhudi za Ukraine ni mwendelezo wa kuimarisha mpaka wake na Urusi, shughuli iliyoanza mwaka 2015 kwa amri aliyekuwa waziri mkuu wa Ukraine siku hizo. Wakati hayo akijiri, rais wa Urusi Vladimir Putin amezungumza kwa njia ya simu na mwenzake wa Iran Ibrahim Raisi na kujadili njia zaidi za kuboresha uhusiano wa nchi hizo mbili zilizowekewa vikwazo na nchi za Magharibi. Taarifa iliyotolewa na ikulu ya Kremlin ilisema viongozi hao walijadili kuboresha biashara na uchumi, ikiwa ni pamoja na usafiri na vifaa, huku Tehran ikisifia hamu ya Moscow ya kuboresha ushirikiano wa kiuchumi na Iran. Urusi na Iran zinapanua mashirikiano yao ya kibiashara na nishati, huku mkataba wa kubadilishana fedha baina ya Tehrani na kampuni ya nishati ya Urusi kiasi cha dola bilioni 40 ikitarajiwa kukamilika mwezi Disemba mwaka huu, na inatajwa itasaidia nchi hizo mbili kuepuka mgogoro wa kiuchumi unaosababishwa na mfumo wa kifedha wa nchi za Magharibi. Mnamo mwezi Juni, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran iliwasilisha rasmi ombi lake la kujiunga na kundi la mataifa matano ya BRICS ambayo ni Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini, ambayo yanabeba zaidi ya asilimia 40 ya watu duniani kote na karibu robo ya dunia. Mradi wa muungano wa BRICS unajumuisha kulinda usalama, maendeleo na ushirikiano wa kimataifa. Mapema wiki hii, mkuu wa Baraza la Usalama la Taifa la Urusi Nikolai Patrushev alitembelea Tehran katika ziara iliyozua tetesi katika vyombo vya habari vya nchi za Magharibi kuhusu uhusiano wa kijeshi baina ya Moscow na Tehran, kufuatia wiki kadhaa za madai kwamba Iran imekuwa ikiipatia Urusi ndege zisizokuwa na rubani aina kamikaze. Kwingineko ni kuwa rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev amesema Moscow inasimama peke yake katika vita dhidi ya NATO na itashinda. Urusi pekee inapigana na NATO na ulimwengu wa Magharibi. Tuna uwezo wa kumwangamiza adui mkubwa au miungano ya maadui sisi wenyewe, Medvedev aliandika hayo katika ukurasa wake wa Telegram. Rais huyo wa zamani wa Urusi ambaye pia ni naibu mkuu wa Baraza la Usalama wa Taifa nchini Urusi aliendelea kuandika kwamba Urusi bado haijatumia silaha zake kikamilifu na kuongeza kuwa kuna wakati wa kila kitu. Ni Urusi ambayo leo inaunda utaratibu wa ulimwengu ujao, utaratibu mpya wenye haki na usawa, aliandika rais huyo wa zamani wa Urusi. Maneno ya Medvedev yanakuja wakati ambapo Marekani na NATO wanazidisha msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Mnamo mwezi Septemba, Marekani ilitangaza nyongeza ya dola bilioni 1.1 kwa Ukraine na kufanya jumla msaada wa kijeshi kwa nchi hiyo kufikia dola bilioni 17 tangu Rais Joe Biden kuingia madarakani mnamo mwaka 2021. Tuhitimishe rubaa za kimataifa na hili ambapo kura mpya ya maoni iliyofanywa na taasisi ya Your Government ya nchini Marekani inaonyesha ushindi wa kishindo wa gavana Florida Ron DeSantis. Amekuwa kipenzi cha mapema kushinda uteuzi wa urais wa chama cha Republican katika uchaguzi mkuu wa urais wa Marekani wa mwaka 2024, akimpita rais wa zamani wa Marekani Donald Trump. Gavana huyo anaongoza kuliko Trump kwa tofauti ya asilimia 42 kwa 35, huku asilimia 23 ya watu waliobaki ikidai kwamba haipendezwi na mgombea yoyote kati yao. Kura nyingine ya maoni iliyofanywa katika mtandao wa kijamii wa Twitter katika ukurasa wa kihafidhina wa Breaking 911 wenye wafuasi milioni 1 ulionyesha karibu asilimia 70 ya watu waliohojiwa waliamini kwamba gavana Florida anafaa kusimama katika kinyang'anyiro cha urais wa Marekani mwaka 2024 kulinganisha na asilimia 23.7 waliopendezwa na rais wa zamani Donald Trump. Wagombea waliopigiwa kampeni na Trump katika uchaguzi wa nusu muhula walipoteza katika majimbo ya Pennsylvania na Arizona. Mnamo siku ya Alhamisi, Trump alimdhihaki gavana Florida kwa kumuita gavana wa wastani wa Republican kabla ya maoni ya wapiga kura kubadilika. Kura ya maoni ilionyesha Trump alipendwa zaidi na wapiga kura, akimshinda gavana huyo kwa tofauti ya asilimia 44 kwa 26. Mnamo siku ya Jumatano, rais wa zamani wa Marekani Donald Trump Alidokeza kuwa atatangaza uamuzi wake wa kugombea urais mwaka 2024 wiki ijayo, ingawa baadhi ya wandani wake wameripotiwa kumtaka acheleweshe hatua hiyo hadi baada ya uchaguzi wa marudio katika jimbo la Georgia hapo Disemba 6 mwaka huu. Uchaguzi wa marudio katika jimbo la Georgia ndio utakaoamua chama kipi kitakachodhibiti seneti ya Marekani. Jina langu ni Awadhi Rashidi na hii ni Arusha One TV. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa.
101.7.